Lakini tukiachana taarifa hiyo, kocha mkuu wa Taifa Stars Kim Poulsen leo ameweka bayana kikosi cha wachezaji 27 kitakachoingia kambini kujiandaa na mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Malawi. Baadhi ya wadau wa soka pale Tabora wameonyeshwa kuridhishwa na uteuzi wa kikosi hicho cha Stars kama anavyoeleza mwanamichezo Jacob Kapaya kutoka pale Tabora.
Naam, baada ya kikosi cha Taifa Stars kutoka hii leo, kila mshabiki amekuwa akitoa mtazamo wake kutokana na namna ambavyo anaona kikosi hicho, na huku mkoani Tabora imekuwa hali tofauti kwa mashabiki ambao kila mmoja amekuwa na uelewa wake na mtazamo wake juu ya kikosi cha Taifa Stars.
Bwana, mimi naitwa Omar Hatibu. Kwa mtazamo wangu naona kwamba kocha wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Kim Poulsen, kwa selection ya hiki kikosi sioni kwamba mapungufu popote. Kila mchezaji yote aliyechukua ni chaguo sahihi kwa timu yetu ya taifa. Kwa mfano ukiangalia upande wa mabeki, kachukua mabeki ambao wa klabu ya Simba Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala, wote hawa wameifikisha klabu yao katika hatua ya robo fainali ya kombe la mataifa Afrika. Pia ukiangalia kwa mtazamo huyu kijana wa Yanga anaitwa Dickson Job ambaye ni beki wa kati, ni kweli ni moja ya beki mzuri ambaye mpaka sasa hivi inaonekana anacheza vizuri. Ukiangalia hata mfano Kennedy Juma, Bakari Nondo Mwamnyeto, upande wa maforward tunaye mshambuliaji wetu Simon Msuva kutoka Wydad Casablanca, mshambuliaji kutoka Wydad Casablanca, bila kumsahau captain wetu wa timu ya taifa Tanzania Mbwana Samatta.
Kweli mimi naitwa Amani Shabani. Kwa kweli kikosi nimekiona kikosi kizuri, kimenifurahisha kwa upande wa mabeki mpaka viungo mpaka washambuliaji, isipokuwa tu labda wakajitume na kocha aweze jinsi ya kuwapanga. Maana kwa hata kama akichagua wachezaji wengi sawa na bure, wachezaji ni wale wale, isipokuwa aweze kuwapanga vizuri, kuwaelekeza, umeona kitafanya vizuri, sio mbaya sana, kikosi kizuri.
Kwa jina naitwa Asumani Saidi. Kwa mimi, kwa mtazamo wangu, kwa kikosi alichokiita kocha wa taifa huu, mimi kwa maono yangu au kwa mtazamo wangu, kikosi ni kizuri, ila tu kuna wachezaji muhimu sijawaona kama Deus Kaseke, kama Shaibu Ninja, na imani hao wangekuwemo, na imani kikosi kingefanya vizuri zaidi. Kwa mimi ndo naishia hapo, kwa ndo mtazamo.
Naam, kutoka Tabora mimi ni Jacob Kapaya wa Sports Extra ya Clouds FM.
Okay, hao ni baadhi ya wadau wakitoa maoni yao, lakini hivi kikosi cha timu ya taifa najua wanatakiwa kuchagua wachezaji walio bora, lakini bado unatakiwa uchague kwa mahitaji ya namna utakavyowatumia au wale waliong'aa tu, yani waliokuwa bora inabidi wewe wabebe.
Mwalimu anaita timu kutokana na uhitaji wa mechi husika na pia kwenye mechi hiyo yeye anataka kitu gani.
Kwa hiyo kuiona mchezaji ambaye wewe unahisi kwamba kafanya vizuri na kaachwa, huna sababu ya kumlaumu mwalimu.
Ya, kwa sababu unaweza kuwa unafanya vizuri lakini kwenye jicho la mwalimu bado hufanyi vizuri kutokana na kitu anachotaka kwa mtu anacheza position unacheza wewe. Sasa inawezekana unafanya vizuri kwa macho ya watazamaji, lakini kwenye namna ambavyo mwalimu anataka kukutumia kwa nafasi hiyo bado anakuona haufanyi vizuri. Inawezekana kuna mtu ambaye anaonekana hafanyi vizuri, lakini mbele ya mwalimu anaona yule ndio ana kitu kikubwa zaidi kuliko wewe ambaye umeng'ara kwa wakati huo. Kwa hiyo mwalimu anapochagua mchezaji anakuwa anaangalia vitu vingi, sio tu namna ambavyo, japo kigezo kingine ni namna ambavyo una perform kwa msimu, lakini wakati mwingine pia mwalimu huwa anaangalia kwa jicho la kiufundi, kwa nini namuita mchezaji, kitu gani nataka kutoka kwake, nahitaji mtu aina gani kwa nafasi fulani. Unawezekana wewe unacheza vizuri, lakini kwa sababu mnacheza tu,
Lakini kwa namna yeye anavyotaka mcheze, bado unaweza usicheze vizuri.
Yeah, unaweza ukiwekewa limitation ya vitu na nini, anaona anaweza kuona labda kuna touch yako fulani si haiko vizuri, namna gani unapokea mpira, wapi unapokelea mpira, ni maeneo ambayo inawezekana kwa namna anavyotaka kukutumia anaweza akakubana na kukupunguzia ubora. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ambaye kwenye timu yake anacheza kawaida, lakini mwalimu anahitaji mtu aina ile kwenye lile eneo ambalo yeye anacheza. Kwa hiyo wakati mwingine mwalimu achagui timu kama ukimpa mwandishi wa habari, yeye atachagua kila aliyeng'aa.
Eh, lakini tumeona hata wachambuzi nao wanachambua aliyeng'aa kuanzia golini mpaka mwisho.
Yeah, kila aliyeng'aa kuanzia golini mpaka mwisho, Aliyeng'aa tu kwamba kama ni wafungaji basi yani anataka attackers atachukua kuanzia aliyefunga namba 1 mpaka namba 3.
Unaweza kukuta wote ni mchezaji mmoja tu au
Ya, wote ni mchezaji mmoja lakini kumbe kuna mchezaji ambaye ana goli 4 5, yeye ni mchezaji wa tofauti na wale wengine wote.
eh, la, Priva, eh.
Mimi unajua ishu ya mpira wa miguu ni philosophy eh? Kama ambavyo amesema Kiemba.
Kwa mfano ukienda kwa mtu kama Guardiola anataka labda striker ambaye anafunga labda zaidi, au anataka striker anayekana mpira. Ndo ule mjadala ambao unaendelea sasa hivi kati ya Mugalu na Kagere. Nadhani kuna mwalimu anaweza akampendelea Kagere, mwingine akampendelea Mugalu. Kwa hiyo of course kwenye selection ya wachezaji wakati fulani mwalimu anakwenda na philosophy. Lakini mimi kuna jambo ambalo Luambano nahisi ambalo tunalo wa Tanzania kwa sasa kwa upande wa timu yetu ya taifa. Hatuna standard ambayo tumeitengeneza kwamba hawa ni national team players. Kwa sababu Luambano, nikikupa ufanye research ya miaka 5 iliyopita, wachezaji ambao tumeita kwenye timu yetu ya taifa Tanzania wanaweza kafika 100. Tofauti tofauti, yani wanakuja na kuingia, natoka na kuingia, natoka na kuingia.
Sasa unajua kuna kitu kimoja, wanaweza kumaintain viwango vyao kwa muda huo.
Tatizo ambalo tunalo kwamba hatuna standard.
Sasa
Kwa mfano
unaweza ukaweka standard, lakini wanaweza wakabaki katika hiyo standard yako wachezaji kwa miaka yote.
si maana kasema Tanzania tunayo standard wachezaji, yani si taifa tunalo, tunahitaji wachezaji wazuri, lakini hawa wachezaji ambao tunao sisi Tanzania hatuna wachezaji ambao unaweza ukasema hawa ni national team players, kwa sababu leo yupo, kesho hayupo, leo yupo. Na ndio maana kumekuwa na malalamiko mengi. Tumekuwa mara nyingi tunaangalia fomu ya mchezaji kwa wakati huo kuweza kupima kigezo cha mchezaji kuitwa kwenye timu ya taifa, lakini je, tumewahi kupima kwamba hii ni klasi ya national team? Na mjadala ambao tunapaswa kutengeneza ni kwa nini hatuna national team players? Kwa nini mara kwa mara tumekuwa tunabadilisha wachezaji? Binafsi Kiemba, ukiangalia sisi hatuna uwezo wa kuproduce wachezaji wa kwenda kucompete ligi za nje. Yaani mchezaji atoke hapa akacheze ligi ya Misri, akacheze labda Afrika Kusini, aende Ulaya, huo uwezo hatuna. Kwa hiyo maana yake wachezaji wetu bora tunapaswa kuwatengeneza kupitia ligi yetu ya ndani.
Okay, hii ni Sports Extra Clouds FM. Basi tutakapo
Bwana, mimi naitwa Omar Hatibu. Kwa mtazamo wangu naona kwamba kocha wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Kim Poulsen, kwa selection ya hiki kikosi sioni kwamba mapungufu popote. Kila mchezaji yote aliyechukua ni chaguo sahihi kwa timu yetu ya taifa. Kwa mfano ukiangalia upande wa mabeki, kachukua mabeki ambao wa klabu ya Simba Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala, wote hawa wameifikisha klabu yao katika hatua ya robo finali ya kombe la mataifa Afrika. Pia ukiangalia kwa mtazamo huyu kijana wa Yanga anaitwa Dickson Job ambaye ni beki wakati, ni kweli ni moja ya beki mzuri ambaye mpaka sasa hivi inaonekana anacheza vizuri. Ukiangalia hata mfano Kennedy Juma, Bakari Nondo Mwamnyeto, upande wa maforward tunaye mshambuliaji wetu Simon Msuva kutoka Wydad Casablanca, mshambuliaji kutoka Wydad Casablanca, bila kumsahau captain wetu wa timu ya taifa Tanzania Mbwana Samatta.
Kweli mimi naitwa Amani Shabani. Kwa kweli kikosi nimekiona, kikosi kizuri, kimenifurahisha kwa upande wa mabeki mpaka viungo mpaka washambuliaji, isipokuwa tu labda wakajitume na kocha aweze jinsi ya kuwapanga. Maana kwa hata kama akichagua wachezaji wengi sawa na bure, wachezaji ni wale wale, isipokuwa aweze kuwapanga vizuri, kuwaelekeza, umeona kitafanya vizuri, sio mbaya sana, kikosi kizuri.
Kwa jina naitwa Asumani Saidi. Kwa mimi kwa mtazamo wangu, kwa kikosi alichokiita kocha wa taifa huu, mimi kwa maono yangu au kwa mtazamo wangu, kikosi ni kizuri.